Kwamba wasichana wawili wamefariki baada ya kusombwa na mto katika kaunti ndogo ya Njoro, kaunti ya Nakuru. Dada hao wawili, Faith Chepng'eno mwenye umri wa miaka 16 na dadake Chepng'etich mwenye umri wa miaka 14, wanadaiwa kusombwa na maji walipokuwa wakijaribu kuvuka mto Ndarugo majira ya saa 12:30 Jumatano. Chichi Josephine anatuarifu sasa.
Huu ni mto Ndarugo unaotiririka kutoka mto wa Mau ukimiminika hadi ziwa Nakuru. Ni mto uliokatisha maisha ya wasichana wawili kutoka wadi ya Sigotik, kaunti ndogo ya Njoro, kaunti ya Nakuru, kwa kuwasomba walipokuwa wakijaribu kuvuka kuelekea upande wa pili wa mto huo mwendo wa saa 12:30 asubuhi ya Jumatano.
Natafuta watoto kuanzia asubuhi mpaka saa hii. Watoto wawili.
Faith Chepng'eno mwenye umri wa miaka 16 na dadake Chemg'etich mwenye umri wa miaka 14, ambao wote walikuwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Tegetei, walikuwa wakijaribu kuvuka mto huo kwa kukanyaga mawe, ila wakaanguka mtoni na kufikia sasa hawajapatikana.
Hawa watoto walikuwa wanataka kuvuka ng'ambo ingine kitu saa 12:30, kufika saa 1 watu walikuwa wanapiga nduru, watoto wamesombwa na maji.
Tukaendelea kutafuta hao watoto mpaka saa hii, alikuwa mwendo wa saa 12:30 mpaka saa hii tunaelekea saa 8, bado hiyo watoto hajapatikana.
Juhudi za kuopoa miili ya wawili hao bado hazijazaa matunda, huku wakazi sasa wakitoa wito kwa serikali kuingilia kati kupata miili hiyo.
Saidia shule ni pande hii, hata natokezea pande hii naisia maji kwenda shule. Sasa saa hii hata hospitali, hata mwenye niko na mimba nataka kuzaa anapitiza maji.
Tunaomba serikali wakuje tufanye pamoja tutafute watoto, kwa maana tunaona kama tumepotesha.
Hata hivyo, wakazi wakiongozwa na Richard Mutai ambaye ni mzee wa kijiji walikosoa serikali kwa kukosa kujenga kivukio, wakisema maombi yao kwa serikali ya kaunti kuhusu ujenzi wa kivukio haijafua dafu.
Tuko na shida ya daraja. Wa viongozi wetu wanakuja wakati ya siasa wanatuambia wanatujengea daraja. Mpaka wa leo tunaona sita hiyo ni sita inaletwa sababu ya daraja.
Sasa tumelalamika kama 3 years na hatujajengewa.
Wakati huo huo, sehemu ya barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret haikuweza kupitika kwani ilifurika kufuatia mvua kubwa iliyonyesha Jumatano. Chichi Josephine, TV47.